For those who knows me closer, I came from very humble family, ni familia ya kimaskini kabisa. Umaskini ambao hata kitokea mtu ana shida labda ya shilingi milioni 1 ya Kitanzania anaweza kafariki dunia hospitali. Before I became Harmonize, and I always namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii status alionipa ya kuwa Harmonize. I've never been thought kwamba siku moja naweza nikapita sehemu mtu akasema "Hey, yule mtu fulani," sijawahi hata kufikiria, you understand? So leo hii nimekuwa Harmonize na mimi ndo natoa msaada na kila kitu kwenye familia yangu, my blood family, you understand? So that's most important, more than people on Instagram, Snapchat, Facebook, whatever, because they're always going to share their opinions. And once you allow people's opinions to be reality in your life and live it, then you're gone. I'm trying to make point. I'm making this video not because of me. For those who knows me closer, I came from very humble family, ni familia ya kimaskini kabisa. Umaskini ambao hata kitokea mtu ana shida labda ya shilingi milioni 1 ya Kitanzania anaweza kafariki dunia hospitali. Before I became Harmonize, and I always namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii status alionipa ya kuwa Harmonize. I've never been thought kwamba siku moja naweza nikapita sehemu mtu akasema "Hey, yule mtu fulani," sijawahi hata kufikiria, you understand? So leo hii nimekuwa Harmonize na mimi ndo natoa msaada na kila kitu kwenye familia yangu, my blood family, you understand? So that's most important, more than people on Instagram, Snapchat, Facebook, whatever, because they're always going to share their opinions. And once you allow people's opinions to be reality in your life and live it, then you're gone. I'm trying to make point. I'm making this video not because of me.